Akizungumza na balozi wa Switzerland nchini Tanzania, Didier Chassot, aliyefika ofisini kwake Migombani jijini Zanzibar kwa lengo la kuendeleza ziara yake yenye lengo la kukuza uhusiano wake na Zanzibar, Mheshimiwa Othman amesema serikali imeandaa mfumo huo kwa lengo la kuhakikisha kuwa Zanzibar inaendelea kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa pamoja na kuzuia matumizi ya mali zinazopatikana kwa njia haramu ili kumaliza tatizo hilo nchini. Amesema tayari Switzerland imeingia makubaliano ya awali na mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa Zanzibar kwa ajili ya kuwajengea uwezo watendaji wake katika eneo la kuzifuatilia mali za watu waliopatikana na hatia ya uhalifu chini ya sheria zinazoambatana na rushwa na uhujumu uchumi.
Na huu umekuwa ni mfumo ambao duniani unatumika sana, kwamba mtu pamoja na kutiwa hatiani, lakini kile ambacho kinajulikana kwamba ni mali ambazo amezipata kwa njia ambayo ni haramu, basi kuna utaratibu wa kumzuia asiweze kufaidika na mali ile. Sasa hivi kwa mfano, siku chache zilizopita waliingia makubaliano ya awali na mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa Zanzibar ZAECA kwa ajili ya kuwasaidia katika kujenga uwezo hasa katika eneo la kuzifuatilia mali za wale watu ambao wamepatikana na hatia ya uhalifu chini ya sheria za kupambana na rushwa na uhujumu uchumi.
Naye balozi wa Switzerland nchini Tanzania, Didier Chassot, amesema ataendelea kuisaidia Zanzibar katika kuona sekta ya afya, utawala bora pamoja na tatizo la ajira kwa vijana linapungua nchini.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Mapema Mheshimiwa Othman ameungana na naibu mufti wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa Wadi katika ufunguzi wa madrasa Tears of Joy Magogoni Mikarafuni iliyojengwa kwa ufadhili wa taasisi ya Tears of Joy kwa kushirikiana na taasisi ya An-Nur Islamic Center, ambapo amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanawasaidia watoto wao kuweza kufikia lengo la kujifunza elimu ya dini kwa lengo la kutengeneza jamii iliyo bora nchini.
Jambo tunalolifanya hapa leo ni jambo muhimu sana kwetu na kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu madrasa ndio msingi wa kuwatayarisha watoto wetu wawe na maadili mazuri na waweze kuwa wenye manufaa kwa Waislamu na jamii kwa ujumla. Jamii yenye maadili ndio msingi wa maendeleo kwa taifa lolote. Matokeo mbalimbali tunayoshuhudia ya wizi, ujambazi, rushwa, uhujumu uchumi na uharibifu wa jamii yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na kukosekana kwa maadili. Pia nawasisitiza kutoa mashirikiano makubwa kwa walimu, kwani mashirikiano ya pande tatu, walimu, wazee na wanafunzi, ndio chachu ya mafanikio kwa wanafunzi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah,